Shalomu mpenzi mtazamaji unayenifuatilia, kwa majina naitwa Mwinjilisti Ibrahim Kioga. Popote ulipo Tanzania, popote ulipo Kenya, popote ulipo East Africa Community. Kwa sasa niko ndani ya jiji la Nairobi hapa Kenya, nikikuletea habari njema, nikikuletea habari njema ya Injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo popote ulipo unaponitazama kwa wakati huu, ninaenda kukuletea somo linaitwa nguvu ya wakati na majira ya Mungu. Nguvu ya wakati na majira ya Mungu. Wakati wa Mungu unapofika kwenye maisha yako, haijalishi unapitia kipindi kigumu kiasi gani, haijalishi unapitia kukosa mtoto kwa muda mrefu kwa wakati gani, haijalishi unapitia kukosa kazi kwa muda mrefu kiasi gani, haijalishi uko na vyeti nyumbani kwako lakini hadi leo huna kazi. Hivyo ni vipindi na ni wakati wetu sisi binadamu, lakini leo tutaenda kujifunza somo linalozungumzia habari ya wakati wa Mungu na majira yake. Leo Mungu ataenda kukutoa kwenye wakati mgumu unaopitia. Leo Mungu ataenda kukutoa kwenye majira magumu unayopitia kwenye maisha yako. Tunaenda kujifunza hili somo. Namba moja, mwanamke anapofika wakati wake wa kujifungua, hakuna kitu chochote kinaweza mzuia na anaweza akajifungua mahali popote. Mwanamke anapofika wakati wake wa kujifungua, haijalishi yuko maeneo gani, ila huo wakati wa kujifungua hauwezi zuiliwa na mtu yoyote. Wakati wako sasa wa kutoka kwenye maisha ya umaskini ulio nao ndio huo. Ninakuhakikishia ukinisikiliza na kunifuatilia, haijalishi unapitia wakati mgumu kiasi gani, leo utaenda kutoka kwenye huo wakati mgumu ulionao. Haijalishi ni wakati mgumu wa madhabahu za kwenu za kijijini, haijalishi ni wakati mgumu wa kukosa kazi, haijalishi ni wakati mgumu wa kutokuolewa na umri unaenda kwenye maisha yako, lakini Mungu anasema wakati wa mwanamke unapofika hauna kizuizi, hauwezi zuiliwa tena. Wamekuzuia kwa muda mrefu, usiwe mtu wa kwanza kufanikiwa kwenye maisha yako. Mimi walinizuia kwa muda mrefu ili nisije Nairobi, Kenya, lakini Mungu amenisababisha na amenipa ushuhuda kuwa mtu wa kwanza kwetu kumiliki passport. Ni mtu wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu wakati wangu ulipofika wa kumiliki, haijalishi nimesukwasukwa kiasi gani, haijalishi nimesukwasukwa na watu wangapi, lakini wakati wangu ulipofika, nimeyazaa matunda nilionayo, nimezaa injili nilionayo. Sasa nipo Nairobi, Kenya. Ninatangaza kuanzia sasa, wakati wako ufike kwa jina la Yesu. Wakati wako ufike kwa jina la Yesu. Sitaki kujua unapitia wakati mgumu kiasi gani, lakini ninachotaka nijue wakati wako umefika. Tutaenda kujifunza neno la Mungu kupitia kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa 1. Biblia inasema kila jambo chini ya jua na wakati na majira yake. Kila jambo chini ya jua hili lina wakati na majira yake. Usiumie moyo ukatamani kujiua kwa sababu ya wakati wako wa kupata mtoto haukufika. Usiumie moyo kwa sababu ya kujiuliwa ndani, kwa sababu toka ulipomaliza chuo ni muda mrefu hadi sasa hujapata kazi. Lakini wakati wa Mungu unapofika, hivi vyote unavyovihitaji vitaenda kutokea. Kwa nini havijatokea kwenye maisha yako? Kwa sababu wakati wa Mungu haukufika. Lakini wakati wa Mungu ni sasa, na utaenda kuona matunda kwenye maisha yako in Jesus name. Tunaenda pia kujifunza kwenye kitabu cha Mathayo 8 mstari wa kwanza. Biblia inasema naye alipo